Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Tunakuletea, tunakuchambia, tunakueleza. Ni hapa tu ukweli utapata, utakasirika. Ni hapa tu ukweli utapata, utaenda kunisengenya. Ni hapa tu ukweli utapata, utanichukia. Ni hapa tu ukweli utapata, utanipenda. Ni hapa tu ndio utapata ukweli ya kila kitu. Hapa hakuna mambo ya script. Hapa hakuna mambo tunafanya DNA. Hapa hakuna mambo tunasanya pesa tunafanya DNA. Hapa hakuna mambo tunasanya pesa watu tunarudi kwao. Hapa hakuna mambo tunasanya pesa mtu tunapanga nyumba. Hapa tunaongea vile mambo sasa imetokea. Ikitokea imetokea. Kwa sababu walijifanya wajanja, kwa sababu walijifanya wako waombaji, kwa sababu walijifanya wakora, kwa sababu walifanya con people, con women, con men. Na si tunasema kwa baya, na si tunawachomea. Kitu kama ni script, sema ni script. Kitu kama ni movie, sema ni movie. Kitu kama ni kipindi, sema kipindi. Kitu kama na full cinema, sema na full cinema. Kitu kama ni Bold and Beautiful, sema ni Bold and Beautiful. So watu na watch akijua ana watch Bold and Beautiful, au ana watch Afro Cinema, au ana watch DJ Afro, au ana watch Jackie Chan na Jet Li. Ndugu yangu mkubwa anaita Watchdog.k, umefanya kazi mzuri kuanika hao. Hata umetupea contest sasa tunaongea juu yao. Umetupea contest sasa tunaongea juu yako. Umefanya kitu mzuri ndugu yangu. Kama uko na evidence, toa. Kama uko na kuchoma, choma, anasa watu, nasa watu. Sisi hatukatai. Wacheze kipindi, wacheze movie, channel ni yao, watu na support ni yao. Pale sasa shida imetokea ni kusanya pesa kwa watu. Pale shida imetokea watu kupiga rambe kwa vitu za uongo. Sawa, hapo ndio shida imetokea. Kuna huyu kijana anaitwa Ayubu. Ayubu wakati alikuja kwa Director Jay, mimi nilipinga sana. Nilisema mtoto akililia wembe mpe panga ndio nakata kubwa kubwa. Wewe huwezi toka nowhere huko Tanzania unakuja unasema unataka kuchunguza bibi yako kama na cheat na mtu wala cheat na mtu. Umetoka nowhere huko Tanzania umekuja. Hata tujue ukweli ulikuwa unakaa Tanzania ukai Tanzania. Unataka kuchunga bibi yako unapata ana cheat. Na answer ni mbili. Ukimpata na cheat unafanya nini? Na ukimpata kama cheat unafanya nini? Mambo ilienda kwa sababu si ulisopata yeye ana cheat. Ungefanya nini? Si ungewachana hii, ungeleta family wachana hii. Mambo zimeenda, zimeenda, zimeenda mpaka mmefika mahali watu wanaenda kufanya DNA. Imefika mahali watu wanarudi Tanzania. Imefika mahali watu wanadungwa kisu. Hizi zote imetokea hapa kwa Ayubu na Rose. Anaita Ruth au ni Rose? Ruth. Zote imetokea hapo. Hii Ayub kuna mwanamke mmoja nimekosana yeye juu Ayub. Akaniambia ukiongea juu Ayub vibaya, mimi nitakosana na wewe. Na mimi natoka kwa group yako kwa sababu kuongea na Ayub. Na alitoka, na sitaji jina kwa sababu ukimtaja jina atasema unamtangaza, unampea akuwe famous. Ako kwa TikTok, ako kwa YouTube. Ametengeneza YouTube, ako kwa TikTok pia. Yuko. So mpaka mimi niuliza swali. Bila Ayub alisaidiwa hapa, kuna Mtanzania anaweza saidia Mkenya hivyo? Wakenya unajua hawajaenda Tanzania, wajui Tanzania wanakaaje. Wanakaa hapa tu Kenya. So kama mambo ya Ayub ilikuwa ukweli, wanasema mtoto nini nini, na nasikia ngunungunu, nasikia mastori inasemekana, kwa sababu mimi sifuatilii. Mimi hoja ni zile napata ndio naongea. Nasikia huyu Ruth bado anaishi na Ayub. Wengine wanasema anaishi na Ayub, wengine wanasema Ayub ako na bibi mwingine Tanzania, wengine all and all watu wanasema vitu, lakini through Watchdog ametuletea ukweli, ametuletea paka message amesoma pale kwake. So sisi tunasema vitu through Watchdog anasema. So ukitaka more information, kwa sababu Watchdog ndio amekuja kusema hizi vitu zenyu nyinyi mnasema ni vipindi.
Watchdog amekuja kusema hizi vitu zenyu unatenda ni script. Watchdog amesema hizi vitu zenyu unafanya ni Afro cinema. Watchdog amesema hizi vitu zenyu unafanya ni mama ya Kayai na Kajwang'. So please change technique ya kuact. Ayubu na mawimbo wimbo nyingi wanakuwa nao watu wanajifanya mapasta. Hiyo tamu zote ametoka, amekuja na gari, amenunua gari, amekuja na zawadi ya gari, siku ile anapiga look. Yaani hiyo muda alitoa Ayub Baba akaenda mpaka Tanzania, imemtosha kutengeneza pesa mpaka kuja anunue gari apee True K. Huo ni pesa ya Wakenya hapo ndio umeenda kununua gari. Mpaka siku hizi anapiga look na maombi ombi nyingi. Hizi kuimbaimba nyingi ndio wanaibia na watu kanisa. Hii kuimbia imbia watu ndio wanaibia watu kwa barabara. Hii kuimba imba hivi tuna act na watu. Nasikia paka ule jamaa anajiita Pastor Sam pia anaiba. Kumbe hata hawa jamaa si mapasta nadhani. Ni jina tu wanatumia ya pastor ya kukon watu. Through Watchdog, anika hawa watu. Usibembeleze nguruwe. Usibembeleze mlevi kwa mteremko. Anika hawa watu. Formation yote ikikuja, chapa mbele. Sisi kazi yetu tuta analyze tukisema kama kitu ni mbaya ni mbaya. Mimi niliwaambia kitambo hizi vitu ni script. Watu walipinga mimi, wakakataa kulike my videos, wakakataa kuwatch my video, wakakataa kunifollow kwa sababu nilisema ukweli, hizi vitu ni bure. Na bila wanasema through Watchdog. Wale ambao wanatuma pesa, wakituma pesa, kuleni wale ambao wanatumiwa pesa. Kwa sababu gani? Wanawake wa Kenya hupendi ukweli.